Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf ya latif ya latif lutf bina fima jarat bihi almaqadir وهون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا Muhammad نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Inshallah, ikiwa tunaendelea na kitabu chetu cha Suwaru min Hayati Sahaba, na tupo tunamsoma mtoto wa Zaid ibn Harith ambao anaitwa Usama ibn Zaid. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna aba Usamata kana ahabba ila rasulillahi min abik wa kana huwa ahabba ila rasulillahi mink. Haya ni maneno ya Sayyidina Umar kumwambia mtoto wake Abdullah ibn Umar, kama tutakuja kuona huko kwamba inna aba Usama, hakika baba yake Usama anakusudiwa Zaid ibn Harith, kana ahabba ila rasulillahi min abik, alikuwa akipendeka mno kwa mtume kuliko baba yako Umar. Wa kana huwa, na alikuwa huyo Usama, ahabba ila rasulillahi mink, pia alikuwa anapendeka kwa mtume sana zaidi yako. Haya maneno ya Sayyidina Umar alikuwa akimwambia libnihi, mwanaye. Kuna vitu tunajifunza katika kumsoma Usama bin Zaid. Nahnu al'ana fi sanati as-sabi'ati qabla al-hijra fi Makkah, tukiwa sisi hivi sasa katika mwaka wa 7 kabla ya hijra katika mji wa Makkah. Wa Rasulullah salawatullahi wasalamu alayhi, na mtume rehma na amani zimwendee, yukabidu min adha Quraish, anapambana na kutaabika kutokana na makero ya Makuraish, lahu, kwake yeye mtume, wali ashabihi, na kwa masahaba zake, ma yukabidu, ambayo yanawachosha na kuwapa tabu. Mtume anapitia misukosuko mikubwa. Wayahmilu min humumi da'wa, anabeba kutokana na zile dhiki za dawa anayoifanya, kuwalingania watu, anapambana na misukosuko mikubwa. Wa a'baiha wa athqaliha, na zile mizigo yake, yani uzito ule. Ma ahala hayatahu, mizigo ambayo mizito iliyomzunguka katika maisha yake. Ila silsilati mutawasila, kwa mnyororo unaoungana wa matatizo, yani hili baada ya lile. Min alahzani wan nawaibi, kutokana na zile huzuni mbalimbali na misiba na majanga mbalimbali, natoka hili na kuja hili, natoka, yani silsila mutawasila, yani ni majanga yanayoungana kwa kufuatana. Mtume hapati kupumzika wakati huo anafanya kazi ya da'wa na anapambana na shida na misukosuko. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba hakuna dawa rahisi. Unapofanya kazi ya dawa yatakupitikia mengi katika misukosuko. Kwa hiyo na wewe unatakiwa uwe na subira kubwa wakati unafanya kazi hii ya dawa.
Wafima huwa kadhalika, akiwa mtume katika zama za hali hiyo, ashraqat fi hayatihi bariqatu sururi, ilichomoza katika maisha yake mmemetuko wa furaha. Bariqa ni ule umeme unaowaka, yakadu albarqu yakhtafu bisara. Falaqad jaahu albashiru yubashiruhu anna umma aymana wada'at ghulama. Pale ambapo furaha ilipomwijia mtume ni wakati mtoa bishara alipokuja kumpa bishara, taarifa nzuri ya furaha ya kwamba Umma Aymana ambayo alikuwa akiitwa Baraka, wada'at ghulama, amezaa kijana. Mtume Muhammad, hapa tugusie kidogo, hakuishi nani, mama yake hakukaa muda mrefu. Mama wa mtume amefariki mtume akiwa bado mtoto mdogo. Aliyomlea mtume ni mama wa Kiafrika, ni mama wa Kiafrika mweusi kama mimi na wewe. Ndiyo malezi ya Mtume Muhammad mpaka anakuwa. Na huyu mama Ummul Ayman ndiyo aliyofanya kazi kubwa ya kuandika tarehe ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio aliyomlea huyu mama. Na yeye mwenyewe Mtume, kama tutavyoona katika Saiti, alikuwa anasema huyu ni mama yangu baada ya mama yangu. Kwa hiyo Mtume alikuwa na mama Mwafrika wa Ethiopia. Katika bahati tuliyoipata pia sisi wakina mama wa Kiafrika ni kwamba wakina mama wa Afrika wamepata bahati ya kumlea Mtume Muhammad kama mama. Anasema fa adaat asariruhu, moyo wake Mtume ukafurahika, zikaonekana zile mahasinu wajhihi, yani muonekano mzuri wa nyuso wake kwamba umefurahika. Alayhi salatu wassalam, bifarhati bilfarhati, kwa furaha. Wa ashraqa wajhuhu alkarimu bilbahja, na uso wake ukachomoza na ukaonekana ile furaha, uso mtukufu wa Bwana Mtume Muhammad. Faman yakunu hadha alghulamu as-sa'id alladhi adkhala ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam kulla hadha as-sururi, basi ni nani huyu mtoto ambaye aliyosaadika na kupata saada ya kuingiza furaha katika moyo wa Mtume Muhammad, furaha yote hiyo? Innahu Usama bin Zaid, si mwingine tunamzungumzia ni Usama bin Zaid. Walam yastaghrib ahadun min sahabati rasulillah, hakupatapo kushangaa yoyote, halikuwa ni jambo la ajabu kwa yoyote katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahjatahu bilmauludi aljadid, kwa furaha yake kumfurahikia mtoto aliyozaliwa kipya. Wadhalika limawdhihi abuwaihi minhu, ni kwa furaha hiyo ni kwa ile nafasi ya wazazi wake kwa Bwana Mtume Muhammad, wa manzilatihima indahu, na ile daraja za wazazi wake kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtoto baba ndio Zaid, mama ndio Ummu Ayman ambao ndio Baraka. Wote hawa wana nafasi kubwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tutamtambua vizuri ni nani. Fa amma alghulami hiya fa ummu alghulami, mama wa huyo kijana ambao tunamzungumza nani? Usama bin Zaid. Mama yake anaitwa Barakatu al-Habashiyya. Sawa, anaitwa Barakatu al-Habashiyya, mama wa Usama. Al-mukannatu bi Ummi Aymana ambayo ndio alipewa jina la fumbo ya kuwa akiitwa Ummu Aiman, lakini jina yake ni nani? Ni Baraka. Waqad kanat mamlukata li Amina binti Wahbi, alikuwa yuko chini ya milki ya mama yake Mtume nani? Amina binti Wahab, ummi Rasuli alayhi salatu wassalam. Farabbathu fi hayatiha wa hadanathu ba'da wafatiha, alimlea katika uhai wake na alimuhifadhi pia katika kumlea baada ya mama yake kufariki. Walhadana, hadana ni ile mtoto kumweka hapa baina dhiraaini, ndo alhadana. Kwa hiyo huyu Baraka baada ya mama yake Mtume kufariki, Amina binti Wahab, alimlea Mtume Muhammad na alikuwa naye kwenye kifua chake. Ndio watu tunasema katika tarehe zile sifa zote unasikia za Mtume, asilimia kubwa huyu mama ndio amefanyaje, ameandika tarehe hasa za Mtume Muhammad, sababu kazaliwa anamuona. Fafataha ainaihi ala dunya wa huwa la ya'rifu li nafsihi umma ghairaha, yani Mtume anafumbua macho kwa maana anapata akili sawa, hajui mama mwingine yoyote isipokuwa anamjua nani? Ummu Aiman, au kwa jina lingine Baraka. Na huyu ndo alikuwa mkunga wakati mama Amina anamzaa Mtume, huyu ndo alikuwa mkunga pia katika wale waliokuwa wanashughulika katika kumzalisha mama Amina kwa Mtume, mmoja ya waliokuwa wanampokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa ahabbaha a'maqa al-hubbi wa asdaqahu wa kathira ma kana yaqulu hiya ummi ba'da ummi wa baqiyatu ahli baiti. Alimpenda sana mapenzi aliyoenda ndani. Mtume alimpenda sana mama huyu, ambao ndio tunakumbuka mke wa nani? Wa Zaidi bin Harith. Sasa sijui kama wewe unayo Sheikh Zaidi. Alimpenda sana na mara nyingi mapenzi ya kweli, na mara nyingi alikuwa akisema huyu ni mama yangu baada ya nani? Ya mama yangu. Katika moja ya tarehe alipofariki huyu mama, Mtume aliingia kwenye kaburi lake akalala, akajilaza kwa ni mwanandani, akasema Allahumma ighfir li ummi ba'da ummi, namuomba Mwenyezi Mungu, naomba umsamehe. Allahumma ighfir ummi ba'da ummi, umsamehe mama yangu. Haya maneno yake, baada ya mama yangu, hapana kusudia huyu bibi yake. Moja katika riwaya zinasema hivyo. Kwa mtoto huyu alipozaliwa, kwa kweli alikuwa na furaha kubwa sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadhihi
Wa baqiyatu ahli bait.
wa baqiyatu ahli bait, na ndio katika waliobaki katika watu wangu wa nyumbani. Hadhihi ummu alghulami almahdhudh, huyu ndiyo mama wa kijana aliyokuwa na hadhi. Amma abuhu fahuwa hibbu rasulillah Zaid ibn Haritha, ama baba yake ndiyo huyo kipenzi wa Mtume Muhammad Zaid ibn Haritha. Tumemwona jana alifariki katika vita hivyo. Wabnuhu bitabanni, na alikuwa ni mtoto wake wa kupanga kabla alislam, kabla ya Uislamu. Tuliona Mtume alimchukua Zaid ibn Harith akampeleka kwenye Kaaba, akasema huyu mwanangu atanirithi, nitamrithi, mpaka Uislamu ulipokuja kubatilisha hilo. Tuko pamoja? Anasema Wasahibuhu, na ni jamaa yake, wa maudhi'u sirrihi, na ilikuwa ni sehemu ya siri, alikuwa anajua siri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ahadu ahlihi wa ahabbu nnasi ilayhi ba'da alislam, na alikuwa ni mmoja katika watu wake wa nyumbani, na alikuwa ni mtu anapendeka sana kwake yeye. Yani zaidi kama tulivyoona, ilifikia Mtume amemchanganya kwenye familia yake, ikawa kama watu wa nyumbani. Kwa Zaid bin Harith alipendwa sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sana sana sana. Baada ya Uislamu, basi yeye huyo alikuwa akipendeka sana kwa Bwana Mtume Muhammad. Hapa kuna kitu tukiingize kidogo. Waqad fariha almuslimuna bimaulidi Usama bin Zaid, Waislamu walifurahi mno kwa kuzaliwa Usama bin Zaid, kama lam yafrahu bimauludin siwahu, kama vile hawajapatapo kufurahika kwa mtoto mwingine aliyozaliwa isipokuwa yeye, yani hajapatapo kufurahikiwa mtoto mwingine zaidi ya huyo. Waislamu walifurahi sana. Kwa nini? Dhalika lianna kulla ma yufrihu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yufrihuhu, kwani kila kinachomfurahisha mtume na wenyewe masahaba wanafanyaje? Kinawafurahisha. Wa kullama yudkhilu surura ala qalbihi yasurruhu, na kila ambalo linaloingiza furaha katika moyo wa mtume na wenyewe wanafurahika kwalo. Sawa. Waqad fariha almuslimuna bimaulidi Usama, Waislamu walifurahika kwa kuzaliwa Usama, na sisi tutafurahika kwa kuzaliwa mtume. Au vipi? Au sio? Waislamu walifurahika kwa kuzaliwa na Usama. Sasa na sisi tutafurahika kwa kuzaliwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbe tunaweza kufurahikia mtoto akizaliwa, sivyo? Ni vizuri mtoto akizaliwa watu tuonyeshe furaha yetu, kwa sababu ni jambo linaloleta furaha katika nyoyo. Almuhimu ziwe ni furaha ambazo hazivuki mipaka, ziwe ni furaha zinazozunguka katika sheria, hazitutoi kwenda zikatuingiza makosani. Kwa hiyo masahaba walikuwa wakifurahika kwa lile linalomfurahisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa atlaqu ala al-ghulami al-mahdhudhi laqaba, kijana huyu akampa jina aliyopata hadhi, laqabi ya al-hibbu wa ibn al-hibbi, kipenzi, mtoto wa kipenzi. Walam yakun almuslimuna mubalighina hina atlaqu hadha al-laqaba ala sabiyi saghir Usama, Waislamu hawakuwa wametia chumvi mubalighina, kwamba wameenda mno katika kutia sifa. Hina atlaqu hadha al-laqaba, pindi walipompa lakabu hiyo alhibbu wa ibn alhibbi ala sabiyi saghir Usama, kijana huyu Usama. Sio kwamba waliongeza chumvi kwamba yani walipa sifa ambazo hazipo. Kwa kweli ilikuwa ni sifa zinazoendana. Faqad ahabbahu rasulu salawatullahi wasalamuhu alayhi hubba, kwani mtume alimpenda kijana huyu mapenzi makubwa, takhbituhu alayhi dunia, ambayo dunia inamhusudu kwayo, kwamba watu wanatamani na wao wangependwa kama alivyopendwa nani? Usama. Na kuna kitu tutakiona hapa, takhbituhu alayhi dunya kulluha. Faqad kana Usamatu muqariba fi sinni lisibtihi Al-Hasan ibn Fatima az-Zahra. Usama bin Zaid alikuwa anakaribiana umri na mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad ambao anaitwa Al-Hasan binti ibn Fatima az-Zahra, mtoto wa Fatima az-Zahra. Na tunaposema sibti ni tofauti na al-Hafid. As-sibti ni mjukuu anaotokana na mtoto wa kike. Al-Hafid ni mjukuu anaotokana na mtoto wa kiume.
Wakana Al-Hasan, alikuwa huyu Hasan abyada azhara, alikuwa ni mweupe mng'aavu, mushriqa, yani mweupe anavutia. Ra'i al-husni shadid shabahi bijaddihi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Anasema wakana al-Hasan abyad azhar ra'i al-husni, alikuwa na muonekano mzuri, shadida shabahi bijaddihi Rasulillah, alikuwa akifanana mno na babu yake Mtume. Wakana Usama aswadu, Usama alikuwa ni mweusi, albashara, wa ngozi, kwa sababu mama yake ni Mwafrika. Sasa Ummu Ayman ni nani? Ni Mwafrika kabisa wa Ethiopia. Afasal anfi, pua zake ni za Kiafrika. Pua zetu sisi zinaitwa hivi, afasal, pua fupi. Pua za Waarabu kwanza, yani pua fupi sio ndefu. Shadida shabahi bi ummihi alhabashia, alikuwa Usama anafanana mno na nani? Na mama yake. Lakini rasula salawatullahi alayhi, sikilizeni hapa, ma kana yufarriqu bainahuma fil hubbi, Mtume alikuwa hawabagui katika mapenzi. Tusimame kidogo hapa, maana si mujarrad wa kusoma tarehe tu. Unapokuwa unalea nyumbani watoto pale tofauti tofauti, wa kwako na ndugu zako na wajamaa na nini, jitahidi sana usioneshe tofauti ya kwamba hawa labda familia yako ndio unaipenda sana kuliko hawa wengine. Ili sio jambo zuri. Onesha kwamba wote unafanyaje, unawapenda. Katika familia zetu yapo haya. Anaweza kaumwa mtoto tu ambao unamlea pale, lakini usichukulie ile umuhimu kwamba anaumwa, ukachukulia kawaida tu na nini, lakini akiumwa mtoto wako au anakuhusu zaidi, basi ndio unaonesha ile kwamba huyu na hivi na harakati zile, na hii kwa kweli sio nzuri. Kama tuna tabia hizi katika majumba yetu, Uislamu hautakiwi kufarikisha, yani mpaka watu wanajua kabisa, angekuwa anaumwa mtoto wake unafikiri angefanya hivi, yani mpaka inajulikana. Huu sio Uislamu na wala sio maisha ya Kiislamu, ni maisha ya kishenzi, kwa sababu katika kanuni ya maisha haujui ni nani atakuja kukufa. Hii dunia ilivyo, ina maajabu Mungu anavyoendesha. Wa tilka al-ayyami nudawiluha baina an-nas, haya ni masiku Mungu anayazungusha kwa watu. Sasa kama ulionyesha tofauti kwamba hawa unawalea sawa, lakini kuna vitu unaonesha tofauti, hawa wa kwako unawajali sana, hawa wengine kwa sababu tu ni watu wamekaa tu pale kwako, basi huna umuhimu nao sana. Hii sio nzuri. Kama tuna tabia hizi Waislamu tuziache. Zipo, najua kwenye majumba yetu zipo, kwa hiyo tuziache. Onesha wote kwamba unawajali, hujui nani atakuja kukufaa katika hao unawalea kabisa kabisa. Lakini majumba yetu hasa upande wa kina mama ni mtihani kabisa kubwa sana sana sana. Na kama ni mama wa Kiislamu una imani na ukasikia nasaha hizi kupitia chaneli yetu ya Masjid Mufti Issa Shaaban Simba, basi acha wote wale unawalea ni wa kwako, na wewe unafanya vile kwa kutafuta radhi za Mola. Ujue unafanya ile ni thawabu, ni ibada, Mungu atakulipa. Sasa usioneshe kwamba tofauti, usioneshe. Tazameni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuonesha kwamba hakuangalia huyu ndio Mwafrika mweusi na huyu ndio mjukuu wake, mtoto wa mtoto wake wa kike, kwamba ndio ampende zaidi. Anasema la, ma kana yufarriqu bainahuma fil hubbi, katika mapenzi alikuwa hatofautishi, wote alikuwa anawapenda sawa. Na kuna kitu tutakiona hapa mbele. Sisi wa baba katika majumba yetu tunalea watu tofauti tofauti, wamama nyumbani tunawalea watu tofauti tofauti. Ni kweli tunaweka mapenzi ya Oneshi mpasuko kwamba watoto wako ndio unawajali sana, watoto labda wa mmeo waliozaa huko unawapiga teke pembeni, au watoto wa ndugu wa mme wako, ndugu wa mme wako. Wapo wanawake hao katika baadhi ya jamii yetu, ndugu wa kwake anawaonesha thamani kubwa sana, lakini ndugu wa mme zake hawaja. Wapo kwa kweli, wapo wanawake wacha Mungu na Mola hawalipe kheri, hawaoneshi tofauti wa ndugu wa mume wa ndugu wake, wote wanapewa mapenzi sawa, na hivyo inavyotakiwa. Lakini pia wapo wanaume hawachukui umuhimu kwa undugu wa upande wa kike wa mke wake, hawajali, isipokuwa anajali upande wake. Pia hili silo, wanapokufikia wote onesha umuhimu, na ndio Uislamu. Uislamu ni kuonesha mapenzi ili nyumba ziweze kuishi vizuri. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fakana ya'khudhu Usamata fayadauhu ala ihda fakhidhaihi wa ya'khudhu al-Hasana fayadauhu ala fakhidhihi al-ukhra. Alikuwa akimchukua Hasan na Usama, mmoja anamweka katika paja hili, mwingine anaweka katika paja hili, anawabeba wote kwa pamoja. Anatufunza Mtume, lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tuyachukue haya maisha tuyaweke katika maisha yetu tunayoishi, maisha ya Mtume tuyachukue tuyaishi. Wote anawabeba kwa pamoja kwenye mapaja yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma yadhumuhuma ma'a ila sadrihi, baada ya hapo anawaweka wote, anawakumbatia wote pamoja kwenye kifua chake kitukufu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayaqulu, anasema Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma, Mola mimi nawapenda wote wawili, naona na kuomba Mola na wewe uwapende. Wewe umeshakusema hivyo nyumbani, wale watoto wa jamaa zako. Kuna watoto mayatima wanateswa kwenye majumba mpaka unashangaa, hatari sana. Mola atupe roho za imani. Mtu kukosa mama yake baba yake sio sababu ya kumwadhibu hivyo unavyomwadhibu. Hawezi kujua huyu ndo atakuja kukufaa, kama sio kwenye dunia, akhera atakuja kukusaidia. Huwezi kujua atakuja kuwa nani baadaye. Kwa hiyo tumuombe Mola atupe roho za kulea na asitupe roho za ubaguzi. Ubaguzi katika majumba zetu kwa wake zetu na baadhi ya wanaume yamezidi, hayafai katika Muislamu. Kwanza hatakiwi kwa hivyo. Ittaqullaha wa'dilu baina auladikum. Auladikum ni jamu, iwe ni mtoto wako wa kuzaa au sio mtoto wako wa kuzaa. Sio baina abnaikum, ingekuwa abnai ingekuwa ni moja kwa moja watoto wako kuzaa. Mtume aliposema ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, kwamba muogopeni Mwenyezi Mungu na mumche Allah Subhanahu wa Ta'ala na muwe waadilifu kwa watoto zenu. Inakusudia ni watoto wote wa kwako na wa wengine, uonesha uadilifu. Namna gani tunavyoishi sisi katika majumba yetu, na hasa meseji hii kwa kina mama, kwa sababu wao ndio wanakaa na familia nyumbani. Wajitahidi kufuata mwenendo wa Mtume Muhammad. Wale wanaowalea wale watawafaa katika dunia yao na akhera yao. Wasioneshe ule ubaguzi wa kulea katika familia zetu. Ni tatizo, ni tatizo. Hebu tazameni hichi kitu hapa, kinasikitisha lakini kinafurahisha, lakini kina mafunzo makubwa sana mbele yetu. Sikiliza, waqad balagha min hubbi rasulillah li Usama, Mtume ilifikia katika yale mapenzi ya kumpenda Usama, annahu stadama annahu athara, kwamba ilifikia Usama alikuwa anatembea, anakimbia, anaingia ndani. Dhata marati, siku moja, athara dhata marati biatbati albab, wakati anatembea anakimbia, akafika kwenye kizingiti cha mlango, atbati albab, kizingiti kama kile pale cha kuingilia ndani hapo, akajikwaa, fastadama, akajigonga, akaanguka Usama.
Akapasua fashujat jabhatu, bapa lake la uso likapasuka Usama bin Zaid. Wakati kama tunavyofahamu watoto walivyo michezo, sasa yuko huko na anaingia na anakimbia, akafika kwenye utubati babi akajigonga pale. Alipojigonga akapasuka uso. Wasala damu min jurhihi, damu zikaanza kutiririka kutoka katika jeraha lile. Hapa wakina mama ambao mnasikiliza darsa hii, fa ashara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam li Aisha, Mtume akamwashiria mama Aisha ridwanullahi alaiha antuzila dama an jurhihi, akaondoe damu za Usama katika nini, jeraha lile alilopasuka pale Usama. Falam tatib nafsuha lidhalik, Mama Aisha hakufurahikia lile. Mama Aisha hakufanyaje? Hakupendezwa, yani aina kamuondoshe damu na nini, hakulifurahikia hilo. Hapa tuna masomo yafuatayo. Kwa umri wake alikuwa ni binti bado mdogo Aisha, alikuwa sio mtu kaisha kuwa, alikuwa bado mdogo sana. Sawa, kwa tunamchukulia kwa ule utoto wake. Sawa, hakufurahia hilo, halikumfurahisha kwamba kwenda kumsafisha na nini. Sasa hapa tunaangalia sasa kwenye familia zetu, tunakuja kwenye familia zetu sisi, si wake zetu sio watoto wadogo, ni watu wazima. Lakini akiumia mtoto wa mwingine, sawa, katika anawalea pale nyumbani, hata yani hachukuliwi ile umuhimu. Amezidi naye amezidi mtoto mtundu na hivi na hivi, badala ya kusaidiwa atatolewa maneno makali. Hii ni tatizo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kumwona mama Aisha hakupendezwa na lile. Je, wewe baba wa Kiislamu, Mtume alifoka, alimtukana mama Aisha akasema maneno? La. Tazameni alichokifanya. Faqama ilayhi nabiyu salawatullahi wasalamu alayhi, yeye mwenyewe Mtume ndo alisimama kwenda kwa Usama. Wajala yamussu shajjatahu, akawa analifyonza lile jeraha lake la Usama, analifyonza. Wayamuju dama, jamani, mdomo wake Mtume kachukua ameweka kwenye bapa la nani? La Usama, akawa anaifyonza ile damu kwa mdomo, kinywa kitukufu cha Bwana Mtume Muhammad. Wayamuju, afa anafanya ndio anatema. Wayamuju dama wa huwa yutayibu khatirahu bikalimati, akiwa anampoza akili yake kwa maneno, anamwambia pole, usijali mtoto mzuri, utapona. Tafidhu rudhubata wa hanana, anampa maneno ya kumlewaza, kuonesha mapenzi. Basi hata pale mke wako kama yeye haoneshi kujali, basi na wewe ndio baba usijali, basi mpe furaha huyu mtoto kwa kuwepo kwako hata wewe, basi na wewe ndio wale wale. Hawa familia tunaziweka katika hali gani? Hebu tazameni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichokifanya. Amefanyaje? Amesimama mwenyewe, hakuangalia weusi sijui. Mola anasema inna khalaqnakum min dhakari wa untha, si ndio? Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakari wa untha, kwamba enyi watu, hakika mimi Mola wenu nimekuumbeni pea mbili, wanamume na wanawake. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, na tumekufanyeni Tofauti za makabila na mataifa, litaarafu, ili tupate kutambuana, sio tupate kudharauli yana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, na hakika mbora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mcha Mungu, mcha Mungu tu basi. Hilo ndio litatutofautisha sisi. Tena inda Allah, inna akramakum inda, sio hapa duniani, kwa sababu kuna watu wanaweza kuona sura za uchamungu ni hapa hapa duniani, akhera wakawa hakuna cha uchamungu wala nini. Kwa ndio maana aya yenyewe imesema inna akramakum inda Allah, mbele ya Mungu, mbora wenu mbele ya Mungu ni mcha Mungu. Sasa ile sasa Mwenyezi Mungu, kweli wewe ulikuwa ni mcha, ulikuwa weti wewe ulikuwa mcha Mungu kweli kweli. Kule kwenye mchujo kule, faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljanna faqad faz inna lilmuttaqina mafaza. Kwamba faman zuhziha 'anil nar, kwamba yule atakayeepushwa na moto, na Mola tunamuomba atuepushe na moto kwa baraka ya hii Ramadhani tunavyoiaga. Wa udkhila aljanna, na akaingizwa peponi, faqad faz, hakika huyo ndo amefanyaje? Amefaulu. Inna lilmuttaqina mafaza. Ukisikia wacha Mungu wamefaulu ni baada ya kuepushwa na moto na kuingizwa, ndio hawa wamefanyaje? Shekhe, kabla hujaingizwa peponi bado hujafuzu mzee. Mpaka uingizwe zamani. Hapa alhamdulillahi rabbil alamin. Sayyidina Abubakar anasema mimi sina matumaini. Sawa sawa, na yani kujipa matumaini ya kwamba tayari mimi nimeshakuwa mtu wa peponi, hata kama mmoja ya mguu wangu uko peponi, mwingine bado uko, yani kiganja mguu mmoja uko ndani ya pepo, mwingine uko wapi? Bado sijaamini, mpaka nihakikishe nimeingia mzima mzima. Utakwambia rudi huku, kuna jambo. Sasa bahati mbaya kuna watu wa tayari wanaona tayari washaingia peponi, bado wako hai. Unafikiri tayari ni wale katika wale waliobashiriwa pepo. Yaani kuna watu wanaishi kwa sisi sasa ni watu wa peponi. Ya Rabbi, tunamuomba Mola atujalie kuwa watu wa peponi. Lakini hiyo sio ujisifie wewe, fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Msijisifie nafsi zenu kwamba ndio ukajiweka kwamba aha, mimi kwa hapa nilipo pepo yangu, na hawa jinsi wengine walivyo moto wa kwao. Utakuwa umeenda mbali sana, utakuwa umekwenda mbali sana, haifai. Kwa tunaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tafidhu udhubatan wa hanana, akitoa maneno ya kuonesha huruma na mapenzi kwa nani? Kwa Usama bin Zaid. Hivyo ndio natakiwa tuwalee watoto, tusiwabague. Kumbuka mtoto huyu mweusi Mwafrika huyo Usama, lakini namna gani alivyokuwa anapata mahaba na mapenzi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Wa kama ahabba rasulu salawatullahi alayhi Usama fi saghrihi faqad ahabbahu fi shababihi, kama vile Mtume alivyompenda Usama katika utoto, ndio hivyo hivyo Mtume alimpenda Usama alipokuwa kijana. Falaqad ahda Hakimu bin Hizami ahadu sarati Quraish li Rasulillah. Jana tuliona huyu Hakimu bin Hizam aliwanunua kina Zaidi, sawa, kama mnakumbuka. Akaja kutembelewa na shangazi yake akampa Zaid bin kama zawadi, na Mtume alipo nani ni Khadija alipoolewa na Mtume akampa zawadi. Na sasa huyu pia amekuja ahadu sarat Quraish, moja katika mabwana wakubwa Quraish li Rasulillah, kwa Mtume. Falaqad ahada Hakim ibn Hazam, yani alimpelekea zawadi huyu Hakim ibn Hazam, mmoja katika mabwana wakubwa pale Maka, hullatan thamina, Pambo zuri la thamani, kwa maana inakusudiwa nguo. Sharaha min al-Yaman, nguo hiyo amenunua Yemen. Tunarudia tena kusisitiza, wakati huo hii nchi zote hizi za Maka, Madina na sehemu zingine, mavazi ilikuwa ni tabu. Nguo walikuwa wanategemea kutoka wapi? Yemen. Sasa ikaonekana mtu pale Madina akivaa nguo ya kuburuza anaonekana anawatishia wengine kwa jeuri kwamba anazo nguo mpaka anafanyaje? Ndio Mtume anasema manjarra thawbahu khuyala, yoyote mwenye kuburuza nguo yake kwa kibri, khuyala, kwa kujionesha. Ikaja illa ni kuvaa kwa kujifahari, kwa sababu mavazi yalikuwa ni tabu. Sayyidina Abubakar katika Sahih Bukhari anasema mimi moja katika ihda shiqiyya, moja katika shuka yangu, nguo yangu mimi yastarhi, huwa inaburuta inashuka. Mtume akamwambia wewe vaa tu, lasta mimman yasna'uhu bi khuyala, wewe sio wale wanaovaa kwa nini? Kwa kibri. Sasa ili nalo na pia ni mgogoro. Kwa hiyo nguo sana zilikuwa zinategemewa kutoka wapi? Yemen. Unaona mpaka sasa wa Yemen wanauza sana nguo, ili asili yao, yaani ni asili kabisa. Mavazi mengi walikuwa wanategemea Waarabu wa Maka kule, wana Maka, Madina, watu wana kutoka Yemen, na nguo za Yemen zikitoka kule ni nguo, maana nguo kweli. Alhamdulillah, na ndio biashara yao sana hiyo. Basi nguo ya thamani kabisa akainunua huyu bwana Hakim bin Hizam bi 50 dinara dhahaba, kwa dinari 50 ya dhahabu. Kanat lidhi Yazan, ilikuwa ya mfalme Yazan, ahadi mulukihi, mmoja katika wafalme wa pale Yemen. Akamletea zawadi. Fa aba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yaqbala hadiyatahu li'annahu kana yawmaidhin mushrika. Mtume akakataa zawadi yake kwa sababu alikuwa wakati huo bado hajasilimu. Wa akhadhaha minhu bithamani, akatoa thamani, sema usinipe bure, nakupa hela. Akachukua kwa nini? Akampa hela. Sasa hapa kuna kitu kingine tujifunze. Waqad labisaha an-nabiyyu al-karim sallallahu alaihi wasallam marratan wahida, nguo hiyo mtume alivyoinunua alivaa mara moja tu. Fi yaumi Ijumaa, siku ya Ijumaa alitoka nayo mtume akaipiga. Nguo ilikuwa ya nani? Ya mfalme katika wafalme wa wapi? Wa Yemen. Alivyoivaa siku moja, alipomaliza kutoka siku ya pili, thumma khalaha ala Usama bin Zaid, kaivua akampa Usama, ikawa ya kwake. Mbona akumpa Hasan? Kwa nini? Asijisikie kwamba labda mtoto wa kutoka shamba huko sijui wapi. Sasa Mtume alivua ile nguo akampa nani? Hussein. Anani Usama, akampa Hussein. Tumeelewana vizuri? Nguo aliyokuwa anavaa nani? Mfalme. Mtume kainunua, kaivaa yeye na akampa nani? Hivyo kitu cha thamani, cha thamani. Una watoto pale unawalea watoto wako, sasa na watoto wengine labda ndugu zako, watoto labda wa mkeo. Sema huyu mpe fulani. Unaweza wewe? Kwa ubaguzi tulionao katika majumba tunapolea watu, utataka vizuri vyote viishie kwa watoto wako, sivyo ndivyo? Mpaka vyakula. Wallahi, wapo watoto wanaitwa mavyumbani katika familia hizi. Yani anakula yani subhanallah, maisha mabovu kabisa. Muislamu hutaki kuishi hivyo. Wote wawekee pale, wale washibe washishibe, lakini wote wale chakula cha aina moja kwa pamoja, uoneshe kwamba wewe haukuwabagua. Huwezi kujua, tunarudia kusema, huwezi kujua nani katika safari hii ya maisha atakuja kukusaidia katika hao unaowalea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaongeza tena hadithi nyingine pale aliposema katika kuelezea kwamba mtu akifariki kwamba amali zake zimekatika ila ni mambo matatu: sadaka ile kuendelea, au elimu yenye manufaa, Au waladin salihin yad'u lahu. Sikiliza, au waladin salihin yad'u lahu. Hapa mtoto yoyote mwema, sio mtoto wa kuzaa, sawa, yoyote, au wa kwako au mwingine. Huenda wewe katika kulea kwako pale nyumbani, wakati huo umeshakufa siku nyingi, uliwalea vizuri watoto wako na watoto wengine, yule mtoto akawa mwema mwingine yule hapo sio katika familia yako, akasema kwa kweli yule mzee au yule mama alitulea vizuri, hakutuonesha tofauti kwa kweli katika mapenzi sisi na watoto wake wote tulikuwa tukienda sawa. Kwa kweli naona nimchimbie kisima. Sasa huenda akaja kukufanyia kitu hata wale watoto wako wa kuzaa hawakufanyeje? Hakufanya. Akajenga msikiti akasema ni sadaka ya baba, sababu ya mama yangu yule na yule mzee wangu. Kwa nini? Kwa sababu ulimuathiri katika moyo wake. Sasa akawa na mapenzi na wewe. Lakini kuna watoto wanaishi ni kwa sababu hawana pa kwenda, imebidi tu akae pale pale, lakini wanadhikika, wanatabu hao. Na wale jamaa mle ndani unafikiri sio Waislamu, na mzee mwenyewe akichapiwa maneno mawili matatu na mke wake tayari mtoto tena huku hana amani, amekufokewa na kutukana tu. Hili ni tatizo, na hasa tunapolea watoto wa wengine, tuoneshe, tuwape mapenzi, wajisikie kwamba hakuna tofauti katika kulelewa. Kwa hiyo ilikuwa hali kama hiyo, Mtume akampa vazi lile Usama. Anasema fakana yaruhu biha wa yaghdu baina atrabihi min shubbani almuhajirin wal ansar. Fakana yaruhu biha, alikuwa akirudi nalo jioni, amegeuza geuza kidogo maneno. Wayaghdu baina atrabihi, na akitoka nalo asubuhi lile vazi Usama asubuhi anatoka, ilikuwa wayaghdu wayaruhu biha. Anasema fakana yaruhu biha, alikuwa akitoka nalo huko mitaani jioni, anarudi nyumbani. Wayaghdu, na anatoka nalo asubuhi, anatembea baina atrabihi, kwa wale watu vijana ambao wanalingana umri, min shubani almuhajirin wal ansar, katika vijana wale muhajirina na ansar. Yani alikuwa anacheza na watu wa rika lake moja, amevaa ile kuwaonesha, tizameni nguo ile alikuwa amevaa Mtume nyuma. Anakwenda kwenda na kurudi namna gani? Tizameni, mtoto atashindwa kuwa na mapenzi naye, atakupenda, atakupenda, atakujali. Kuna vitu havitotoka katika nafsi yake. Tujitahidi kuchukua malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika familia zetu. Inaweza kutokea mtoto wa kuzaa sikujali, mtoto wa kulea ndio akaja kukuthamini. Na hivi ni vitu vimetokea waqiia kabisa, sio mambo ya kuhadisiwa, mambo ambayo watu wameshuhudia, wameona watoto wa kulea kwa kuwa waliwalea tu vizuri, wamekuja kuwafanyia wale walezi wao mambo makubwa kuliko hata watoto wa kuzaa. Tujitahidi kulea, tulee tu, hujui nani wa kwako. Walamma balagha Usama bin Zaid ashuddahu bada alayhi min karimi shamaili wa jalili alkhasail. Alipofikia baligh, walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma. Walamma balagha Usama bin Zaid ashuddahu, alipofikia baligh, bada alayhi, yani dhahara alayhi, ilidhihirika kwa Usama min karimi shamail, tabia na sifa nzuri, wa jalili alkhasail, nafs kalima shamail ni lile neno lile lile, maana yake khasail, shamail zote ni sifa. Ma yajaluhu jadira, mambo ambayo yalimfanya awe na stahiki kubwa bihubi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya kupendwa na Mtume. Yani Usama akaonekana zile tabia zake ni nzuri, ana heshima kubwa kabisa. Faqad kana dhakiya hadda dhakai, alikuwa na akili kali sana. Shujaan, alikuwa ni shujaa.
Kharika shajaa, yani aloenda nje ya ushujaa kabisa, yani sio ule ushujaa tena wa kawaida, ushujaa usiokuwa kweli, alikuwa ni shujaa kweli kweli. Kharika lilada, uliofurutu kutoka katika ada ya kawaida. Hakima, alikuwa ni mwenye hikma mno. Yadau al-umura fi mawadhi'iha, na hikima zenyewe kila kitu anakiweka mahala pake. Ukisikia hakim, kama vile Mola anasema Yasin wal Qur'ani al-Hakim. Qur'ani ni imeweka kila kimoja mahala pake. Qur'ani ukisoma kila kimoja utaona imeeleza kwa nafasi yake. Imeeleza usawa ni nini, uadilifu ni kitu gani. Sawa sawa. Sasa kama haukuelewa unaweza ukachanganya. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, ukaona kama mtachelea kwamba mtu kuwa na uadilifu, oweni mwanamke mmoja. Alafu tena Mola anasema wala tastatia an ta'dila baina nisaikum walau hastum, hamtoweza kufanya uadilifu kwa wake zenu hata kama mtafanyaje? Mtakupia kutaka kufanya nini? Uadilifu. Sasa vitu kama hivi unakuta Qur'ani, ikiwa hatuna uadilifu basi tubakie na mke mmoja. Huku Mola anasema hamtoweza. Kumbe Mola alikuwa anataka kutuambia kuna uadilifu wa mapenzi, huwa hauwezekani mtu kufanya uadilifu kwenye mapenzi, lakini kuna uadilifu mwingine unafaa ambao unawezekana, mgao. Mgao unaweze. Kumbe hii aya ya kwanza wa in khiftum alla ta'dilu ilikuwa inazungumzia mgao, sio mapenzi. Mapenzi nani anaweza kugawa? Mbona mwenyewe sasa walan tastati, hamtoweza an ta'dila baina nisai, kugawa mapenzi kwa uadilifu kwa, lakini vitu vinaweza vikagawika. Kwa utaona Qur'ani ina kila kimoja inakizungumza kwa nafasi yake. Kwa ndio hikma hizo. Hatuko kwenye kuelezea tafsiri ya Qur'an hapa. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Tuko wapi? Shavuka hapa hata sikumbuki.
Hakiman yad'u al-umura fi mawadhiha.
Hakiman alikuwa ni mwenye hikma mno. Yadau al-umura fi mawadhiha, anaweka mambo mahala pake. Naam. Afifa, alikuwa ni mwenye kujistahi, yani haendi kwenye mambo machafu machafu. Ya anafu danaya, alikuwa anajiepusha na mambo duni, vitu visivyofaa, vitu vya ovyo ovyo. Alifa maalufa, alifa alikuwa ni mwenye kupenda watu, maalufa na yeye ni mwenye kuwapenda, anapendwa. Yuhibbuhu nnasu, watu walikuwa wakimpenda. Ukiwapenda watu, ukifungamanika na watu, na watu watafungamanika na wewe. Sawa? Ukifungamanika na watu, na watu watafungamanika na wewe. Kama utaacha kufungamanika na watu, na watu watakuacha. Tumeelewana? Kwa tujitahidi tuwe karibu na watu, na watu watakuwa karibu na sisi. Kuna mtu yeye huwa anaishi kivyake vyake tu. Hii si sawa. Fungamanika na watu katika mambo mbalimbali, kwenye mambo ya kijamii na nini, ushiriki uwe nao, ni mambo ambayo yatafanya watu wakupende. Lakini kuna watu kwa kweli huwa wanapenda kujitenga tenga. Taqiya wari'a yuhibbuhu Allah, alikuwa ni taqi daraja ya kwanza, lakini daraja ya pili alikuwa nayo wari'a. Unajua kuna takwa na wara, ni vitu viwili tofauti. Sasa takwa mtu anaweza kujitahidi akaipata, lakini wara ni wachache. Wara maana yake ni nini? Alwara, tutolee mfano kidogo. Tumesali hapa safu sote hapa mstari wa mimi nilikuwa na shilingi 10,000 hapa. Sasa wakati naingia naenda huku na ikadondoka ni shilingi 10,000. Salamu nimetoa na nini, nikaondoka zangu. Kwenda kufika nje pale najikagua, sioni ile hela. Narudi naikuta pale nilipokuwa nasali ile ile shilingi 10,000. Sasa alafu mimi naiacha.
Nasema hivi, inaweza kuwa sio ya kwako, kwani msikiti mzima niliingia na 10,000 peke yangu. Hiyo ndio nini? Alwara. Yaani hata kile kitu cha halali unahofia kisije kuwa cha haramu. Tutoka hiyo ndio alwara. Sasa hiyo ni daraja ya juu kabisa katika uchamungu. Sasa alikuwa zote hizo anazo. Yuhibbuhu Allah, anampenda Allah. Hapa kuna kitu katika kituo hichi tunachoenda nacho kwa vijana wenzangu. Anasema fa fi yaumi Uhud, katika vita vya Uhud, jaa Usama bin Zaid ma'a nafari min subyani sahabati yuriduna aljihad fi sabilillah. Alikuja Usama na kikundi cha wenzake katika vijana pale, na wenyewe wanataka kwenda wapi? Jihad katika vita vya Uhud. Fa akhadha Rasulu sallallahu alaihi wasallam minhum man akhadha, Mtume akawa anachukua, anakagua mlikuwa chukua huyu twende huyu, waradda minhum man radda, wengine anawarudisha, wewe bado rudi, lisighari a'marihim, kwa udogo wa umri wao. Fakana fi jumlati almardudina Usama bin Zaid, katika ambao waliorudisha watu kutakiwa kwenda katika vita vya Uhud alikuwa ni Usama bin Zaid. Fatawalla wa ainahu saghiratani tafidhani min ad-dami hazana, wakati anarudishwa anageuka kurudi nyumbani analia, kwa nini hajaenda wapi? Jihad. Vijana wa hivi sasa hivi wanaweza wakasikitika na kulia kwa sababu muda wa sala umefika na yeye amebanana kidogo, labda yuko safari. Wallahi wenzetu, tizameni kule jihadi sio kwenda kula chips na kuku, kule ni panga. Watoto wanalia, kwa nini sisi hatujachaguliwa kwenyeje kwenda? Vijana wa zama hizo, sisi vijana tukoje wa hivi sasa? Ikiwa sala zinatupita tuko kwenye magenge, wallahi alazim, vijana swala zinatupita tuko kwenye masoko tunauza na kununua, tuko sokoni. Swala zinatupita tuko kwenye magenge mbalimbali, tuko kwenye shughuli zetu, wala hatuhisi uchungu. Kwa nini swala inatupita? Tunatumia kwa kuwakumbusha kupitia vyombo vyetu hivi vinavyotuchukua hapa. Vijana wa Kiislamu, tuswali. Mafanikio yetu sisi ni katika sala, na ukishakuwa ni mwadilifu katika sala utakuwa mwadilifu katika vitu vingine. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sala ndiyo itatuondolea uchafu na kero mbalimbali. Maisha yako ya kidunia na kiakhera yatatengenezwa kwa sala, kwa sababu sala ndio miftahu ya kila kitu cha kheri. Kwa hiyo lazima hebu tazameni wakina Usama, watoto wadogo wanarudishwa, wanalia eti kwa sababu wamekosa kwenda huko. Subhanallah. Anasema alla yujahida tahta rayati rasulillah, eti kwa sababu wamekosa fursa ya kwenda kufanya jihadi, kupambana wakiwa chini ya bendera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vijana tunawakumbusha, hawa ni vijana wenzetu, namna gani walikuwa na hamu na himma katika Uislamu. Tunawahusia na kuzihusia nafsi zetu pia kwamba vijana tuwe wenye kujitokeza katika mambo ya kheri tunapokuwa tunalinganiwa na viongozi wetu, tunapoitwa jamani, kuna jambo la dini, njooni. Acha shughuli zako, nenda. Hizi shughuli hizi, Mola anasema walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawalnakum waraa dhuhurikum, kwamba hivi vyote tunavyoviendea mbio, Mola anasema walaqad ji'tumuna furada, mtatuijia wapweke wapweke. Kama khalaqnakum awwala marra, kama tulivyokuumbeni mara ya kwanza hamna chochote. Wataraktum ma khawalnakum waraa dhuhurikum, na kila mlichokikusanya mtakiacha nyuma ya migongo yenu. Kule utaenda wewe na amali zako.
Sasa ifikie wakati tutapokuwa tunalinganiwa katika mambo ya kheri na viongozi wetu tunashajiishwa tujitoe, kwa sababu hivi vyote tunavyovishughulikia tutaviacha, tutaondoka na haya matendo mema ambayo ndio tunahamasishwa kwayo ya kheri kuyafanya. Swala, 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 vijana tujitahidi tuswali. Sasa hebu tazameni hapa, wa fi ghazwati al-Khandaq, katika vita vya Ahzab, jaa Usama bin Zaid aidha. Usama bin Zaid alikuja tena. Akasema nilishindwa kule, mtume hakunichagua, sasa hivi sasa nakwenda. Alikuja pia wamahu nafaru min fitiani sahaba, alikuja na vijana katika vijana wale wa kisahaba. Alipofika pale katika kile kikosi pale, mtume sana anachagua wakwenda huyu huyu huyu. Usama akasema sasa hivi sasa hapa sitakiwi kubaki. Wajala yashuddu qamatahu ila a'la, akawa anajinyanyua hivi, yani kwa kimo chake sasa ameshakuwa mkubwa, anajisimia kwa vidole fana, asimama hivi. Liujizahu Rasulullah, ili mtume tu ampitishe na yeye mbele umeshakuwa. Mtume alikuwa anatazama kimo, sasa akawa anaanza kusimama. Tazameni vijana wenzetu hao. Sisi tuna nafasi gani katika Uislamu, sisi vijana wa Kiislamu? Faraqa lahu nabii alayhi salatu wasalam, mtume akamwonea huruma. Vijana wewe anataka kwenda tu mpaka anajinyanyua ili muone mrefu kaishakuwa. Wa ajaza, wakampitisha. Fahamala saifa jihada fi sabilillah, akabeba upanga kwenda kufanya jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, wa huwa ibn 15 sana, akiwa na umri wa miaka 15. Kijana wa 15 yumo. Sote wale vijana wote wameshakuwa kubwa, kama kijana wa 15. Tizama, umri wa miaka 15. Hawa ndio vijana wa zama hizo. Sisi vijana wa zama hizi tujitafakari. Ni kuhamasishwa tu katika jambo la Mungu. Hatuna panga hivi sasa, lakini bado hatuhudhurii katika mambo ya Mola. Hatuhudhurii. Hivi ingekuwa ndio sisi kweli Uislamu, kila siku tunasema ungetufikia huku tuliko. Na kama vijana wa Kiislamu hatukujitoa katika Uislamu huu, nani atafanya? Kwa lazima vijana wasome sana tarehe kama hizi ili wapate kuona Uislamu vijana walivyopigania. Tizama hapa, wa fi yaumi Hunain, katika vita vya Hunain, tungezisoma zile aya lakini tunaogopa muda. Kuna kisa pale, hina hazama almuslimun, pindi waliposhindwa Waislamu. Qur'ani imesimulia vita vya Hunain, Waislamu walikuwa ni wengi sana, alafu wakajigamba kwamba tuko wengi sisi, hatutoshindwa vita hii. Walifumuliwa. Yaani Uislamu unajua upendi mambo ya kujifahari fahari, haupendi. Sasa ile vita walipigwa kwa sababu walianza kwa wingi wao. Ndio Qur'an imesema hivyo, walijifahari kwa wingi wao. Mola hapendi mambo ya kujifahari. Hebu tufanye tu jamani kwa ajili ya Mungu. Sasa yaani ukishaingiza ujub, kujiona na kujisikia katika jambo la Mungu, Mungu anakuacha mwenyewe na jambo lako. Sasa kwa hiyo tukiyafanya mambo yetu basi tuyafanye kwa ikhlas. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Sasa hapa anasema hina hazama almuslimuna, pindi waliposhindwa Waislamu vita, thabata Usama bin Zaid bin Abbas ammi Rasulillah, walikaa ngangari Usama na Abbas ami yake Mtume, wa Abi Sufyan bin Harb, wakatoka wa Abi Sufyan bin al-Harith asili ibn ammihi, mtoto wa ami yake, wa sita nafari akharina, na watu sita wengine min kirami sahaba, katika wale masahaba wakubwa. Fastataa Rasulu alayhi salatu wasallam bihadhihi alfi'a saghira, mtume aliweza kupitia kikundi hichi kidogo, almu'mina albasila, kilichokuwa na imani, kilichokuwa kikundi cha Waislamu wachache, kilichokuwa imara, Waliweza kufanya ayuhawila hazimata ashabihi ila nasr, kuweza kugeuza kule kushindwa kwa maswahaba wa Mtume kwenda kwenye ushindi. Na nani? Usama alikuwepo, kikundi cha watu wachache. Maswahaba wengine walikimbia. Walifanyaje? Huku na huku wanatawanyika, wanakimbia. Lakini kikundi kichache kama hapa tunaposoma, fiati saghirati, kikundi kidogo tu, almu'minati albasila, chenye imani wa mashujaa, waliweza kubadilisha. Kumbe watu wachache wanaweza kubadilisha mambo. Tunaona watu wengi hapa, kama Qur'ani ilivyosema, watu wengi walishindwa, lakini Mtume alibaki na kikosi cha watu wachache tu, waliweza kubadilisha ule kushindwa kuingia katika ushindi. Kumbe kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira biidhnillah. Kumbe inaweza kuwa kundi dogo tu likaweza kufanya mambo makubwa, na sisi tatizo letu tunasubiria wingi. Sasa na leo natoa tena mfano, nilisema jana, sijui juzi hapo, harakati zinazoendelea hapo kwenye kata ya Mufti Simba hapo, niliwahi kutizama sijui ni mabilioni mangapi yamekusanywa sijui kwa miaka miwili sasa katika kuimarisha zile harakati za misikiti, nyumba za walimu, madrasa, milioni nyingi za sijui 300 na kidogo. Ni kata moja. Mnaonaje kama ingekuwa ni Shinyanga nzima? Pesa ngapi zingepatikana? Nyingi. Kwa hiyo uchache unaweza ukafanya mambo makubwa. Uchache unaweza kufanya mambo makubwa. Mwenyezi Mungu awape hima viongozi wetu kwa kazi wanazozifanya. Wanafanya kazi kubwa sana kwa kweli. Na pia shekhe wetu wa mkoa tunaona juhudi anazozifanya pia kubwa. Mwenyezi Mungu awape nguvu, na ndio tunachotaka Uislamu uwe hivi kwa kweli. Mashehe wajitoe kama tunavyoona huku harakati, wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Qur'an inasema hivyo kwamba watu washindane katika mambo ya kheri na mambo makubwa kama haya tunaona yanaendelea. Mkoa wetu una nuru kwa kweli, juhudi kwa viongozi wetu wanazifanya, na Mola awalipe kheri za dunia na akhera. Kazi kubwa sana wanazifanya, na athari inafanyaje? Inaonekana. Tuombe dua sana, na watu wakifanya vizuri tuwapongeze, au sivyo? Haya, tuendelee zetu, tuko wapi?
أن يحمي
Wa ayahmiya almuslimina alfarina, na waliweza kuwahami wale Waislamu waliokimbia, min an yaftika bihim almushrikuna, wasiweze kushambuliwa na wale washirikina. Kwa ni kikundi kichache tu kiliweza kuwahami hata wale wengine waliofanyaje, waliokimbia. Jamani, ukiona mambo yalianzishwa na kufaulu, sio kwamba yalianzwa na watu wengi, yalianzwa na watu wachache. Hao watu wengi walikuja baada ya watu wachache kutengeneza msingi. Ni sisi wenyewe tutengeneze ikhlasi zetu vizuri, nyoyo zetu, tumwelekee Mola wetu. Kwa uchache wetu tunaweza tukaibadilisha hii Shinyanga, au vipi? Inshallah Mwenyezi Mungu atupe nguvu. Anasema wafi yaumi Mu'ta, tumesoma nyuma huko. Tazameni kijana wa Kiislamu, emsikiliza hichi kipande tunachokisoma hapa, alafu jilinganishe ingekuwa ndio wewe. Katika vita vya Mu'ta ndo alikufa Zaid ibn Harith, akafa Jafar ibn Abi Talib, akafa yule Abdullah bin Rawaha. Nakumbuka tumemsoma jana. Sasa Mtume asema huyu akifariki ya Zaid ashike fulani bendera, akifariki ya Jafar afariki Abdullah bin Rawaha. Nakumbuka? Sasa jilinganishe wewe kijana wa Kiislamu kwa hii nafasi aliyokuwa nayo Usama kwa kipande hichi tunachokisoma hapa. Anasema wa fi yaumi Mu'ta, katika siku ya Mu'ta tumeisoma jana, jahada Usama tu tahta liwai abihi. Kumbe Usama alikuwa chini ya bendera ya babake, yani Zaid ibn Harith alienda na mwanae katika vita ile, alikuwa akipigana akiwa chini ya bendera ya babake. Wasinuhu, miaka yake duna 18, chini ya miaka 18, ina maana 15. Sasa faraa biainaihi masra abihi, aliona kwa macho yake namna baba yake anavyouliwa kwa macho yake mawili. Falam yahin, lakini hilo halikumdhoofisha. Hivyo muone babako kachinjwa pale uone, bado unabaki tu, bado unabaki. Utaanza Yeye baba kafa, baba kafa, hivyo. Haya, walam yatadhadha, wala hakuishiwa nguvu na kudhoofika. Wa innama dhalla yuqatilu tahta liwai Jafar bin Abi Talib, aliendelea kupambana akiwa chini ya bendera ya nani? Ya Jafar. Vita inaendelea hata suri ala mar'a minhu, akafa Jafar mbele ya macho yake wa mashhad, anashuhudia hivi Jafar anakatika. Kijana anafanyaje? Anafanyaje? Anaona. Umri wa miaka mingapi? 15. Sasa haya, anasema thumma tahta liwai Abdullah bin Rawaha, bendera ya Abdullah bin Rawaha, akaendelea kupambana hata lahika bisahibaihi, na yeye akafariki kuwafuata jamaa zake. Thumma tahta liwai Khalid bin Walid, kama tumeona, kisha akashika ile bendera Khalid bin Walid hata istanqadha jaisha saghira min barathini Rum, mpaka Sayyidina Khalid bin Walid akaweza kuliokoa lile jeshi kutoka jeshi dogo kutoka katika mikucha za Waroma. Barathini kucha, yani kama za wanyama zile, na hasa huwa inatumika zile kucha za simba. Min barathini Rumi, hapo ametumia kama kufananisha katika mambo ya kibalagha balagha tena. Thumma ada Usama ila almadina muhtasiba abahu inda Allah, akarejea Usama katika mji wa Madina akiwa na kutarajia thawabu kwa baba yake alipofariki kwa kuna subira. Tarika jasadahu tahira ala tukhumi Sham, akaacha kiwiliwili cha baba yake katika mipaka ya Sham. Warakiba jawadahu alladhi istushhida alayhi, akapanda farasi wa baba yake ambaye alipatia shahada juu yake. Yule farasi baba yake alipouliwa, akamchukua yule farasi aliokuwa naye baba yake, sawa, akarudi naye wapi? Kijana, wewe baba yako akidhoofika, akifariki tu, sio vitani, hapa tu hivi sasa, akifariki babako tayari unaona kwamba hakuna tena maisha baada ya hapo, sivyo? Unaanza kusikitika na kukata tamaa, mimi nani tena, nani atanilea, nani atani. Kwani umesikia kwamba Mola yuko wapi? Mola yupo, watawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Lazima watu tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, wala hai hafi. Alafu yeye ndo alhamdulillahi rabbil alamin, yeye ndo mlezi wa viumbe. Sasa wewe vipi? Tunaona kijana hakutetereka. Wangapi wanatetereka? Ingekuwa wewe ndio katika nafasi hiyo, si ungekimbia hata hiyo vita yenyewe, ungebaki. Kitu cha kujifunza katika kipengele tunachokifuatia, wa fi sanati alhadiyata ashara lilhijra, katika mwaka wa 11 Hijria, amara Rasulul Karim sallallahu alaihi wasallam, Mtume alitoa amri bitajhizi jaishi lighazwi Rumi. Mtume alitoa maelekezo liandaliwe jeshi kwa ajili ya kwenda kupambana na Waroma. Wajala fihi Abubakar wa Umar wa Sa'd ibn Abi Waqas wa Aba Ubaida bin Jarrah wa ghairahum. Mtume akatoa maelekezo katika jeshi hilo, anatakiwa awepo Abubakar. Naombeni hapa msikilize vizuri kwa makini. Awepo Abubakar, awepo Umar wa Sa'd ibn Abi Waqas wa Aba Ubaida bin Jarrah wa ghairahum min jillati sahaba, na wengineo katika wakubwa katika masahaba. Mtume akatoa maelekezo liandaliwe jeshi na hawa masahaba wote wawepo katika jeshi hilo. Tuko pamoja? Alafu wa amara ala aljaishi Usama bin Zaid, kiongozi sasa kuongoza ile jeshi la masahaba wote, kiongozi wao ni Usama bin Zaid. Umri wa miaka mingapi? Mtaona uongozi namna gani Mtume alikuwa anatupa picha wakati mwingine wa kuongoza. Sasa kijana mdogo anaongoza wazee wazima kwenda katika jambo kubwa kama hilo. Tunafunzwa nini sasa? Kumbe wakati mwingine ni kuangalia akili na uwerevu wa yule kijana, namna gani anaweza kusaidia Uislamu.
Sio kuangalia umaarufu ulionao na hela ulizonazo, labda na utu uzima ulionao, na kwamba ndio ushehe. Unaweza kuwa shehe ukarudisha mambo nyuma. Huyu tulisema siku moja kwamba katika Uislamu anaangaliwa nani anafaa. Kuna mtu akiwekwa la jambo litafanyaje? Litakwenda. Sio kila sehemu ukae wewe mambo yataharibika. Yaani kuna sehemu utakuwa unafiti na kuna sehemu utakuwa ufanyaje? Hufiti. Sasa pale unajiona mwenyewe kwa mwenyewe, mimi hapa kwa kweli si wapi wenye kuweza. Nafasi yako itabaki vile vile, wala usiwasiwasi. La, tulisoma hapa katika kisa kwamba sijui kisa cha nani si sawa, kwamba kutakuja ubinafsi. Unakumbuka sijui sababu gani? Kwamba zitakuja zama za ubinafsi. Yaani unakuta kwamba kila kitu kinatakwa kifanywe na mtu mmoja. Haiwezekani mambo ya namna hiyo. Yaani Mungu hawezi kukupa karama ya kuwa kila kitu wewe una uwezo wa kukisimamia. Hapa unaona Mtume katoa uongozi kumpa Usama aongoze jeshi. Ndani ya hilo jeshi kuna maswahaba wakubwa. Yule hafai, bado kijana yule, bado mdogo yule hafai yule. Uongozi hafai. Uislamu hauangalii hivyo, unaangalia uwezo wa kijana. Sawa sawa. Hapo vijana kabisa unaona kabisa huyu anaweza akatupeleka sehemu salama. Kwa sio vibaya kwa utawala vijana, sivyo ndivyo? Anasema wa amarahu, Mtume akampa amri Usama ayuti alkhaila tukhuma albaqai, kwamba aikanyagishe jeshi hilo katika mipaka ya Sham, wa qal'atu Rumi, na katika ngome wal qal'atu Darumi, na katika ngome za Warumi za mji wa Darum. Hiyo ni anasema karibatu min Gaza, ni kijiji au ni mji uko karibu na Gaza, min biladi Rum, kwamba Usama anakuwa maelekezo jeshi hili yuko Abubakar, yuko Umar, yuko sijui nani, masahaba wale wakubwa, hakikisha umelifikisha huko. Mtume alikuwa anatupa picha kwamba hata vijana wanaweza mbele ya wazee. Umeelewa? Yaani Mtume alikuwa anataka kutoa picha kwamba ikifikia kwenye jamii kwamba mnaona kuna vijana wanaweza, watangulizeni mbele. Ndio funzo tu hilo. Tunamjua Umar ni nani sasa katika Uislamu, Abubakar ni nani? Hawa wote ni majemedari, lakini Mtume hapa ilikuwa ni somo tu kutaka kutufunza kwamba hapana, mnaweza mkarudi nyuma siku zote hamna maendeleo kwa sababu hamtaki kuwatanguliza vijana wenye uwezo mbele. Sasa na sijui kwa nini hivyo, wapo vijana wana uwezo katika kusimamia mambo na wakaleta mabadiliko, lakini kwa sababu sisi wenyewe nafsi zetu kwa kweli sijui ziko vipi, hatuwezi kuwatanguliza wale vijana mbele, labda watapata umaarufu. Na hilo ndio linatusumbua kwamba tukimtanguliza huyu na huyu na huyu na huyu na huyu watajulikana na huenda wakapata sapoti kubwa, sisi tukasahaulika. Sasa wewe unataka dunia, wale wakifanya ndio wewe umefanya, kwa sababu wewe umewaashiria. Sawa sawa. Sasa sisi lazima tunaposoma tarehe kama hizi tuone kwanza Mtume makusudi yake ilikuwa nini. Ni mafunzo tu kwamba ikifikia wakati mnaona vijana wana uwezo, watangulizeni mbele wafanye mambo. Na hii wazee wetu kule, sijui huko kwingine, lakini kule Kigoma tunaona hilo kwamba wale mashehe wakishawasomesha somesha wale vijana wao wakawa na uwezo. Shekhe hasemi kwenye shughuli, atasema kwenye jambo lile la msingi la bidi yeye aseme. Anasimamisha vijana, simama useme, simama useme, simama. Nini maana yake? Kwamba hawa wazee leo wapo wanawaarifisha, wanawatolea taarifa hawa, mwajue kwamba tayari kuna watu tumeshawatengenezeni. Sawa? Ndio sawa, ndio Mtume alichokuwa anakifanya hapo kwa Usama bin Zaid, kijana mdogo kuongoza jeshi kubwa ambalo lina wazee mle mabingwa. Sio kitu kingine kwamba kawadharau, ni kutoa taarifa tu kwamba ikibidi wakati mwingine nyie wazee waonesheni kwamba vijana wanaweza na wao.
ili mkiondoka wao washike zile nafasi. Hilo ni jambo la muhimu sana kufanyika. Wa fi makana aljaishu yatajahazu, wakati jeshi liko linajiandaa, maridha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akaumwa. Hapa kuna shubha nyingi, sio wakati wa kuzungumzia masuala ya mashia na nini, lakini hapa kuna shubha nyingi sana hapa wanachukulia sababu, lakini hatuzisemi, sio wakati wake kuingiza ingiza vitu ambavyo vinahitaji maelezo marefu. Walamma shtadda alayhi almarad, maradhi yalipokomaa na kuzidi, tawaqafa aljaishu anil masir, jeshi lilisimama kutokwenda, intidhara, kwa kusubiria, lima tusfiru anhu, kwa hali atakuwa nayo mtume, yani hali gani mtume itakuwa kwake, itadhihirika, yani halu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hali yake mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakasema jamani, hatuwezi kuondoka, hali ya mtume imekuwa hivi, kwamba tusimame kwanza tuone hali ya mtume alafu ndio tuondoke. Hapa kuna shubha nyingi zinaingizwa kwamba masahaba kina Abubakari waligoma kuongozwa na kijana na nini hivyo, lakini haya yote uzuri kitabu chetu kinabainisha vizuri. Qala Usama, Usama akasema, walamma thaqula ala nabii llahi almaradu, mtume alipozidiwa maradhi alipokuwa mazito, aqbaltu alayhi, nilimwendea mtume, wa aqbala an-nasu mai, na watu wakaambatana na mimi kwenda kwa mtume. Fadakhaltu alayhi, nikaingia kwa mtume, fawajadtu qad samata fama yatakallamu min wata'at dai. Fadakhaltu alayhi, nikaingia kwa mtume, fawajadtuhu, nikamkuta mtume qad samat, yani kakaa kimya, yani fama yatakallam, hawezi kuzungumza. Mtume yuko hali mbaya ya kuumwa, min wata'at dai, kutokana na kishindo cha maradhi yalivyokuwa imebana na kumkanyaga mtume, hawezi kuzungumza. Alichokifanya mtume, fajala yarfa'u yadahu ila samai, mtume akanyanyua mikono yake juu, thumma yadauha alayya, akaiweka ile mikono kwangu kama alimwekea kichwani. Farafa'tu annahu fa'araftu annahu yad'u li, nikatambua ananiombea dua. Mtume yuko hali mbaya, akawa anamwombea dua Usama. Tumeelewana jamani? Thumma ma labitha, mtume hakuchukua time baada ya hapo, anfaraka rasulul haya, mtume akafariki, mtume akawa yaga dunia. Wama ja'alna libasharin min qablika al-khulda fa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut. Lau ingelikuwa yupo wa kubakia, angelibaki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Midhali mtume mwenyewe kaihama dunia hii kaenda katika maisha hayo, basi hakuna yoyote ataojipa matumaini ya kwamba ataishi milele. Kikubwa, ish ma shi'ta fa innaka mayyit wa ahbib ma shi'ta fa innaka mufarriqu wa a'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih. Jua ishi utakapoishi, mimi na wewe tutakufa. Wa ahbib ma shi'ta, penda ukitakacho, fa innaka mufarriqu, ipo siku utakiacha, utatenga. Sio biashara yako inakufanya paka sala usisali, vikao vya kheri usihudhurie, basi iko siku utaachana na biashara yako, utaachana na huo ubize wako ulionao, utaenda kukutana na Mola wako. Wa amal ma shi'ta, fanya ukitakacho, fanya tu, fa innaka majziyun bi, kila unachokifanya utajalipwa, utakuja kulipwa. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura, chote unachokiendea mbio utakuja kuoneshwa na utalipwa kwacho. Thumma jazahu jazaan awfa, kisha atalipwa malipo yanayoendana na matendo yake. Kwa hiyo ndugu yangu, tuishi tutakapoishi. Mtume huyu hapa tunamuona anaiacha dunia. Mimi na wewe ni nani tutaishi milele hapa? Usidanganyike Ya ayuha al-insan ma gharraka bi rabbika al-karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi surati ma sha'a rakabak. Ni kipi kinachokughuri na kukudanganya wewe mwanadamu? Unashindwa kumwabudu Mola wako, afya unayo, pesa unazo, unashindwa kutoa kwa ajili ya Uislamu. Unatoa tu huko mitaani kwenye mambo mengine yasiyokuwa na natija na wewe, yasiyokuwa na faida na wewe katika dunia yako wala akhera yako. Wallahi alazim, ipo siku utatamani kurudi duniani, unasema rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima tarakt. Utasema Mola nirejeshe nikatende yale mema niliyoacha kwa upuuzi. Mola atakwambia haiwezekani. Kwa kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ameiaga dunia. Sasa lakinna fi'ata min al-ansar, naam, watammat al-bay'atu li Abi Bakar, ikakamilika ile bai'a ya kumpa ukhalifa Sayyidina Abu Bakar.
وتمت البيعة
Fa amara bi infadhi ba'thi Usama. Kuna vitu hapa tujifunze. Mtume Sayyidina Abu Bakar Mtume kishafariki, sasa ile ile amri ya Mtume, jeshi lazima litoke, jeshi lazima litoke liende kutekeleza amri ya Mtume. Anasema lakinna fi'ata min al-ansar, lakini mmoja katika kipote upande wa Ansar, ra'at kiliona ayuakhira al-ba'th, wacheleweshe kwanza, yani Sayyidina Abubakar asifanyize haraka kulitoa jeshi liende, kwa sababu wakati huo ndio kina Musailima al-Kadhab wamepamba moto ile kuritadi katika dini, wakaona kwamba jeshi likitoka hapa tutakuwa wachache na huenda wale wakaja kutuletea shida katika mji huu wa Madina. Watalabat min Umar, wakamtaka Sayyidina Umar ibn al-Khattab ayukallima fi dhalika Aba Bakar, aende akazungumze katika jambo hilo. Wakaongea na Abubakar, bwana anaonaje kwamba jeshi lisitoke hivi sasa? Sawa, Abubakar katoa amri jeshi litoke liende kwa kutekeleza amri ya Mtume, lakini hali hivi sasa ya wale wakina Musailima na jeshi lake wameisha kuwa ni watu wanaleta fujo na kuwa Waislamu, itakuwaje? Labda tucheleweshe kidogo, tuangalie hali ya upepo ilivyo. Sayyidina Umar alipoambiwa hivyo akaenda kuongea na Sayyidina Abubakar. Waqalat lahu fa in aba, wakasema lile kundi likamwambia ikiwa atakataa, illa almudhiya, isipokuwa yeye anataka jeshi litoke, fa ablughu anna, basi mfikishie kwa niaba yetu sisi, ayuwallia amrana arrajula aqdama sinna min Usama, basi atupe mtu kiongozi atakuwa na umri mkubwa kuliko Usama. Mpaka kilikuwa ni kitoto kidogo. Sasa wakaona tizameni katika jamii inapatikana vitu kama hivyo, wakaona basi kama itabidi ni kwenda, basi achukue basi mtu mwenye umri kidogo, sio Usama. Lengo letu jamani, tulikuwa tunasema Mtume alikuwa anataka kuonesha mahala vijana wakiwa wana uwezo basi watangulizwe kuonesha vipaji vyao. Kumbe kuna wengine wana hizo fikra, itakuwaje, itakuwaje. Ilitokea hali kama hii, na mpaka leo wapo watu wana design kama hiyo, kwamba kuutanguliza vijana mbele wanaona kama anapata ukakasi. Lakini jamani, wapo vijana wanaweza kufanya mambo makubwa katika Uislamu. Hem, tuwatangulize na vijana. Tuko pamoja? Haya. Wama in samia Siddiq min Umar risalat al-Ansar, Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar aliposikia maneno, yani ujumbe wa Ansari uliokuja kwa kupitia Sayyidina Umar, hata wathaba laha, akasimama. Alikuwa amekaa akasimama. Wakana jalisa, anasema alikuwa amekaa akanyanyuka. Wa akhadha bilihiyati al-Faruq, akazishika ndevu za Faruq, akamkamata ndevu zake. Waqala mughdaba, amekasirika. Hajapata kukasirika Sayyidina Abubakar, si mtu wa huruma analialia na nini. Siku hiyo hakulialia, alishika ndevu za nani? Kama vile Nabii Musa aliposhika ndevu za ndugu yake Harun. Sasa alimkamata akasema, thaklataka ummuka wa atmatak ya ibn al-Khattab, Mama yako akukose ewe Khattab. Yani ni msamiati alikuwa anatumia. Istamalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume kampa utawala wa kutuongoza sisi. Wataamuruni an anziahu, halafu unaniamrisha mimi nimtoe katika nafasi ambayo Mtume kamweka. Sawa? Sio maneno yale. Wallahi la yakunu dhalik, na mwapa Mungu hilo haliwezi kutokea. Kijana ataongoza jeshi. Sayyidina Umar sio yeye, yeye kapewa fikra na kipote katika Ansar amfikishe nani? Sayyidina Abubakar. Tizama msimamo wa Sayyidina Abubakar, siwezi kukhalifu amri ya nani?
Ya Mtume.
Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo kuonesha kwamba utii, sasa utiifu wa kiongozi kamwacha mtu, basi yeye kirahisi rahisi tu kuja kumtoa katika ile sehemu mpaka kutopatikane sababu maalumu. Mtume kashamweka pale, wewe unakuja kumuondoa, unapata nguvu wapi za kumtoa? Ni kitu hakiwezekana mpaka patikane sababu kabisa zinazoendana na hilo jambo. Walamma raja Umar ila nnas, Sayyidina Umar aliporudi kwa watu, sawa, saaluhu amma sana, wakamuuliza kilichotokea, kilichofanyika. Faqala, akasema imdu faklatikum ummahatukum, nendeni kwele, tokeni haraka sasa, jeshi litoke, na nyie mama zenu mama zenu wafanyeje? Wawakose, mwakose mama zenu, yani mama zenu wakukoseni nyinyi. Na yeye akasema yale maneno kama alivyosema nani, sema lazima mtoke kwenda kwenye jeshi. Faqad laqitu ma laqitu fi sabilikum min khalifati rasulillah, nimekutana na niliyokutana nayo kupitia nyinyi, sababu ni nyinyi. Sijaona siku ambayo amekasirika Sayyidina Abubakar kama siku ya leo. Mmenisababisha kuniingiza kwenye matatizo makubwa. Haraka sana jeshi litoke hapa. Sallu ala rasulillah. Walamma mtalaka jeishu biqiyadati qaidi shabi, sikizeni, jeshi lilipotoka likiongozwa na kamanda kijana. Kijana, sisi vijana tunaongoza nini? Kula mirungi, bangi, madawa ya kulevya. Kijana ukuta amesimama anasinzia, anaota Marekani mchana saa 8. Ndio tunavyoongoza vijana. Tubadilike, bado tuna nafasi ya kumrejea Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mola anasamehe hizo dhambi za mirungi. Almuhimu acha, usirejee tena hizo bangi hizo ulizokuwa unavuta, hiyo mihadarati yote hiyo, Mola anasamehe. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Tusirudi katika maulevi tena vijana, tumshike Mungu na Mtume, tuingie msikitini vijana, tusali. Tazameni kijana mwenye umri mdogo, mpaka baadhi ya watu jamani, basi tutafutie mkubwa mkubwa katika hili jeshi atuongoze. Mbona kijana mdogo miaka 15 16? Uangaliwi umri, unaangaliwa moyo ulivyo, ni moyo ukoje katika dini. Kwa vijana tujitoe katika Uislamu, tusijitoe katika kumaliza afya zetu kutumia vitu ambavyo kwa kweli unapata dhambi na bado unajiua, havina msaada na sisi. Vijana walali usiku, wajana na umakum subata, wao wameigeuza. Si Mola amesema tuwajalie usiku ni starehe, wameigeuza starehe yao ni ya kulala, wanakula mirungi, yani wanakula tu mirungi, wanatafuna tu, wanatafuna usiku mzima. Mchana wajana na hara maisha, si ndio mchana wa kutafuta maisha? Yeye amesinzia. Haya, huu Uislamu kwa usingizi wa kweli tutauweza kuendesha hali hii? Mwenyezi Mungu atunusuru. Kwa kweli bado tuna fursa vijana wa Kiislamu kumrejea Mungu, na Mungu atatusama madhambi yetu, na Mola anapenda mtu kumrejea. Kiacha yoyote ukamrejea Mungu, Mola wako atakufurahikia na atakupokea na utakuwa kijana mzuri, na Mola atakuingiza katika pepo yake. Anasema shayahu khalifatu rasulillah mashia wa Usama turakiba. Khalifa Sayyidina Abubakar akawa anamshindikiza kijana huyu Usama kama kamanda wa jeshi, akiwa anatembea Usama yuko juu ya farasi. Faqala Usama, Usama akasema, ya khalifata rasulillah, Wallahi la tarkabanna au la anzilanna, na kuomba upande au mimi niteremke. Vipi nitembee, wewe utembee, mimi niwe juu ya mnyama? Yaani Usama yuko juu ya mnyama anatembea na Abubakar anatembea kwa mguu anamshindikiza. Usama akasema hapana, panda na wewe au na mimi nishuke, tutembee wote. Adabu. Sasa adabu tunaoneshwa tu namna gani vijana walivyokuwa na adabu. Leo tule kusema hata kwenye magari yetu haya, hao utakuta mzee kakaa chini, kijana amekaa kwenye kiti, na hana sababu za maradhi, sio mgonjwa, hana udhuru wowote. Kijana kakaa kwenye kiti, mzee kakaa chini. Kwenye vyombo vyetu vya usafiri hivyo hawala hata ashtuki. Kijana kakaa kuna simu yake tu, mzee kasimama. Hali mbaya kweli. Mwenyezi Mungu atusamehe. Kijana akasema kwamba mimi nishuke au upande? Akasema Saidna Umar, Saidna Abubakar, wama alayya, yani wama yadhuruni, kitu gani kinachodhuru mimi? An ughabbara qadamayya fi sabilillahi, saa miguu yangu isipate, nyayo zangu isipate vumbi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nipate sunna, kwa sababu Mtume anasema man ghabbara qadamahu, yoyote atakayopata vumbi nyayo zake kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu, Mola amemharamishia miguu yake kutokanyaga moto wa nini? Wa jahannam. Kwa na mimi naona nipate sunna hii, miguu yangu ipate vumbi. Wewe panda tu wende, mimi nitatembea na kushindikiza. Thumma qala li Usama, kisha akasema kumwambia Usama, astaudiu Allah dinaka wa amanataka wa khawatimaka amalik. Akawa anamwombea dua katika dini yake na amana na mwisho wake mwema. Wahusika bihifadhi ma amaraka bihi rasulullah, pia akaanza kumuhusia kwamba kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu na Mtume aliyomwamrishia. Thumma mala alayhi wa qala, kisha akamili kwake akamwambia, sikiliza hapa. Subhanallah. Sayyidina Abubakar akamgeukia kidogo kama anamnong'oneza, akamwambia in raaita, kama itakupendeza antuinani bi Umar, unipe msaada Sayyidina Umar abakie. Yuko kwenye jeshi Sayyidina Umar naye anakwenda anamuombea. Tizama nafasi ya Abubakar Siddiq na tizama nafasi ya yule kijana tu nani Abubakar anapombembeleza Usama, naomba unipe Umar, faadhna lahu bilbaqai mai, mpe ruhusa abaki na mimi. Hakusema mimi ndo khalifa Waislamu, Omar baki. Hakusema hivyo. Sema naomba idhini kama itakupendeza, lakini abaki nani? Lao watu wangekuwa wanaheshimiana hivi, kila mtu kwa mamlaka yake na nafasi yake, ingekuwa heri. Kila mmoja achunge heshima na nafasi ya mwenzie. Jamani, tunaelewana? Katika tarehe, ukisoma tarehe kuna vitu vingi vya kujifunza. Huyu Sayyidina Abubakar ni khalifa ambao ndio watu wote wako chini yake, sivyo? Lakini amiri wa jeshi ni nani?
Usama
Usama. Kwa amri ya nani?
Mtume.
Ya Mtume. Anataka kufanya jambo, tizama, anaenda kumwambia, kumuomba hivi. Anaheshimu mamlaka ya nani? Ya Usama, kwamba siwezi nikakurupuka, huyu naye ni kiongozi. Lau watu wangekuwa wanaheshimiana hivi, tungefika. Kila mmoja akajali nafasi ya kwamba hapa mipaka yangu mimi inaishia hapa na huyu afanye hapa. Tatizo sasa hilo linakosekana sana, kwa sababu kila mtu anataka asimame anavyotaka yeye, sio Uislamu unavyotaka. Wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Qur'an inasema malaika hawa kila mmoja ana nafasi yake, lakini wa inna la nahnu safun, lakini sisi tuko kitu kimoja, japo kila mmoja ana nafasi yake, lakini malaika wanashirikiana, wana umoja. Kwa tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie. Tunamalizia kisa chetu, kimeshaisha, msichoke sana, na leo ndio siku yetu. Anasema tuka
Faadhina Usama
faadhina Usama li Umar bin Bakari, akatoa ruhusa. Sawa basi, so umeniomba ruhusa huyo Umar hapa aone kama raha, lakini anaomba ruhusa jamani, umri wa miaka 15. Uislamu ni kuheshimu kila mmoja kwa nafasi yake, sio kumtazama huyu ana hela huyu, nimwambie nini huyu ana hela huyu. Sasa huyu nini huyu, mbona maisha yake kawaida? Tatizo ile kudharauliana, Kumbe katika dini hakuna haya mambo, kila mmoja aheshimiwe kwa nafasi yake. Ndio Uislamu unavyotaka hivyo. Tuko Madha Usama bin Zaid bijeshi, Usama akaenda na jeshi lake. Wanfadha kullama amarahu bihi Rasulullah, akatekeleza kila aliyoamrishwa na Mtume. Faauta alkhayla almuslimina tuhuma albaqai, akalipeleka jeshi katika mipaka ya Albaqaa walqalatu Darumi min ardhi Falastini, na hayo maeneo tumeshasoma. Wanaza haibata rumi min qulubi almuslimin, tisho la Waroma liliondoka katika nyoyo za Waislamu. Wamahada tariqa amamahum, wakafungua njia. Wamahada wafataha wamahada tariqa, au wakatengeneza njia amamahum, mbele yao, lifathi diyari Sham, kwa ajili ya kufungua miji ya Sham, kuigomboa. Wa Misra, Misri ikagombolewa, shimali la Afrika, huku kote. Sasa jeshi hilo la Usama, hiyo Misri yote huku shimali la Afrika zote imegombolewa na nani? Kijana wa Kiislamu. Wewe kijana hivi sasa wa Kiislamu unagomboa nini? Yaani kitu gani unakifanya kwamba katika Uislamu wetu tuone wana vijana wetu wa Kiislamu wa mkoa wa Shinyanga, wa sehemu fulani, wa sehemu fulani wamefanya kitu fulani katika kuimarisha Uislamu wao na kuhamasisha. Kwa kweli vijana ni lazima watumiwe katika mambo mazuri. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu atusimamie, na mashehe zetu akina Sheikh Zaidi na wengine katika viongozi wetu wawe karibu na vijana, wawe karibu na hili somo la leo linatuambia hivyo, ni lazima wawe karibu na vijana, na wakishakuwa karibu na vijana waweze kuwatumia vijana. Ukishakuwa karibu nao utajua vipaji vyao, na kila mmoja utampa kwa nafasi ya hali yake, watatusaidia. Na mimi mwenyewe kijana jamani, sio kwamba mzee. Tuko. Kwa hiyo lazima vijana watangulizwe. Tunaona hapa Uislamu kagombolewa. Anasema kullihi, miji yote hiyo, hata bahari dhulumat, Turuki huko katika bahari dhulumat, Turuki ikagombolewa. Nani? Usama, kijana. Thumma ada Usama mumtatia sahwa jawadi, anarudi Usama amepanda juu ya mgongo wa farasi wake, alladhi stushhida alayhi abu, farasi yule babake alipata shahada wakati anatumia, ndio aliondoka na yule farasi wa marehemu babake. Alimtumia farasi wa marehemu baba yake, alifariki vitani, akaacha yule farasi akamchukua Usama, na Usama ndio akaondoka na yule yule farasi alikuwa akimtumia babake katika kufanya kazi ya babako, kakuachia gari, kafariki. Wewe unaenda wapi? Ndio unaenda kutafuta wanawake kupitia gari. Wenzetu wanatumia vile vilivyoachiwa na baba yao katika mambo ya nani? Sasa chukua mfano hapo, wewe kijana wa Kiislamu, wazazi wako wamekuachia mali. Wazazi wako walikuwa ni watu wa dini, walikuwa wanajitoa katika mambo ya dini. Wewe umebaki wewe, hizo mali unazitumia katika nini? La ilaha illallah. Mola tusalim salam. Mola tubadilishe vijana sisi tuwe katika hali nzuri. Anasema
Hamila min
hamila min alghanaimi, amebeba ngawira mali, mazada takdiri almuqaddirin, yani imezidiwa viwango vya yule mukadiri, yani huwezi kuhesabu ni mali kiasi gani, mali nyingi sana. Hata kila mpaka ikasemekana innahu ma ru'iya jaishun aslamu wa aghnamu min jeshi Usama bin Zaid, halijapatikana kuonwa jeshi lililokuwa limesalimika na lilobeba ngawira zaidi kuliko jeshi la nani? Baki liligoboa sehemu zote, lilikuwa lina shida tu. Sasa na lilirudi na mali nyingi sana. Dhalla Usama bin Zaid mabtadat bihi alhaya, aliendelea Usama kwa umri wake wote wa uhai wake, maudhi ya ijlali muslimina wa hubbihim, yani ni sehemu ambaye Waislamu wanaheshimika, wanampenda na yeye anapendeka kwa sababu ya kazi aliyokuwa akifanya. Wafaa li rasulillah, na akitekeleza yale mambo yote alikuwa akiishi nayo Mtume, wa ijlala li shakhsihi, na kuonesha utukufu wa hali yake ya zile sifa zake maalum. Faqad farada lahu al-Faruq ataa, anasema Sayyidina Umar Akampa akthara mimma faradahu libnihi Abdullah bin Umar, alimpa mali ambazo zilikuwa ni nyingi. Sayyidina Umar wakati huo, sasa hapa ni kipande kinazungumzia ukhalifa Sayyidina Umar. Sayyidina Umar alimpa pesa nyingi sana nani Usama bin Zaid kuliko mwanaye Abdullah ibn Umar. Tazameni hapa, bado kuna kitu tunajifunza. Sayyidina Umar katika mgao alikuwa akimpa zaidi Usama bin Zaid kuliko mwanaye nani? Abdullah ibn Umar. Tazameni. Sawa sawa? Faqala Abdullah li abihi. Abdullah akasema baba, kumwambia baba, ya abati. Baba yangu. Faradta li Usama 4000. Umempa Usama 4000 pesa za dhahabu. Wa farada li 3000. Umempa 3000. Sawa? Sawa? Inakuwaje unampa hela nyingi Usama, mimi unanipa kidogo? Wama kana li abihi min al-fadli akthara mimma kana lak, na akawa hakuwa baba yako, yani baba yake Usama hakuwa na ubora zaidi kuliko wewe. Walaysa lahu min fadli akthara mimma li, na yeye hakuwa na ubora Usama kuliko mimi. Unaona hapa kuna vitu lazima ujifunze. Kama ukukaa vizuri katika malezi, mtoto anaweza kuwaona wenzake ni bora kwa mzazi, sawa sawa, yani kuliko wengine, akajionaona. Hii inatuathiri sana kwenye majumba yetu, kwa sababu baba anamfadhilisha sana nani? Mwanaye, wao wanaye, watoto wao wengine anawachukulia kawaida, watoto wanakuwa wanajiona. Sasa tazameni maneno ya Sayyidina Omar kumuonya mwanaye. Sasa hapa ndio somo hili. Kasema baba nani, wewe ni bora zaidi kuliko baba yake wa Usama. Baba wewe, baba yako Omar ulikuwa ni shujaa na unapendeka zaidi kwa mtume kumshinda baba, alafu hata mimi pia. Mshaona bwana? Sayyidina Omar faqala al-Faruq hayhat, akasema haiwezekani. Inna abahu kana ahabba ila rasulillah min abika, baba yake alikuwa anapendeka zaidi kuliko baba yako mimi. Zaid ibn Harith alikuwa anapendeka zaidi kwa mtume kuliko nani? Mimi. Silete masuala ya kiubaba hapo hapo mchana. Alikuwa anapendeka zaidi baba yake Usama kwa mtume kuliko mimi. Haya maneno acha. Sasa wakana huwa ahabba ila rasulillahi minka, na huyo Usama huyo alikuwa anapendeka zaidi kwa mtume kuliko wewe. Acha maneno hapo hapo akamaliza. Sisi tukoje? Hem, tuache haya maisha tunaishi kwenye majumba yetu, tusioneshe ile kubagua. Hem, wote tuwape mapenzi. Unapowachukulia umuhimu watoto wako katika jambo fulani, na hawa wachukulie hivyo hivyo, ili upate zile rahma za Mwenyezi Mungu. Faradhi Allahu ibn Umar bima furida lahu min ata'i wa kana Umar bin Khattab idha laqiya Usama bin Zaid qala marhaba bi amir. Sayyidina Umar alikuwa akikutana, faradhi Allahu anhu, faradhi Abdullah ibn Umar, akaridhia Abdullah ibn Umar bima furida lahu min atai, kwa kile alichopewa. Wenzetu walikuwa ni waelewa, wakiambiwa Sayyidina Abdullah ibn Umar pale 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 aliridhia kwa maneno aliyoambiwa na babake, akatuliza mzuka, akasema basi. Basi na wewe ukiona watoto wako pale nyumbani wanawabagua watoto wewe wengine, sema maneno makali, mwambie acha, usifanye hivyo, kama mpe maneno ya kumpa ambayo yamuweke katika mstari. Asema wakana Umar ibn Khattab, alikuwa Umar ibn Khattab idha laqiya Usama bin Zaid, anapokutana na Usama bin Zaid, qala, anasema marhaba bi amir. Marhaba bi amir, kama yani jambo zuri wa amir, kiongozi wangu, marhaba, karibu, yani maneno ya kumkaribisha. Fa idha raa ahada ya'jibu minhu, Sayyidina Umar akiona mtu anashangaa kutokana na hilo, kwa nini unamwambia amiri, unamwita ni amiri? Qala saba laqad amarahu alayya rasulullah, huyu mtume alimfanya kuwa ni kiongozi na mimi ni hivyo ndio nataka usiwe na mavitu vitu kwamba ukiitwa shekhe ndio unaumia, ndio ni tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Rahimallahu hadhihi nufusul kabira, Mola azirehemu hizi nyoyo kubwa. Fama arafa tarikhu a'zam wala akmal wala abla min sahabati rasulillah, haijapatapo kujulikana katika tarehe Ukubwa na ukamilifu kama wa kuelezea sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, leo tutakuwa tumefunga darasa letu na kesho tumesema tutakuwa tuna dua hapa, tutakuwa na dua ya kujiombea wenyewe, dua maalum tutasoma, lakini pia na kuwarehemu wazee wetu, kila mmoja aje na marehemu wake 10. Tutafanya hapa kisomo cha kuwarehemu wazee.
Sheikh, labda samahani,
Naam. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
na swali nauelewa kidogo hapo. Nimeona Umm Ayman alimlea Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mdogo. Wakati hapo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimlea Usama, alimlea Zaid bin Ali, ambao baadaye Umm Ayman akawa mke wa Zaid.
Zaid bin Harith.
Sasa kiumri hapo inakuwaje? Maanake kama Mtume kalelewa na Umm Ayman,
Umri upande upi sasa? Kwa nani? Yaani unakusudia umri zaidi na Mtume au unazungumzia umri zaidi na Umm Ayman?
Umm Ayman na Zaid.
Umm Ayman na walikuwa wanazidiana. Umm Ayman alikuwa ni mkubwa, sio tatizo kumuoa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamuoa Bi Khadija akiwa na umri mkubwa inshallah. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna maulana innaka antat tawwabur rahim wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala al-qawmil kafirin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasallam.
Leo tumeweka kidogo. Leo nawapeleka.
Tumalizia na huyu Amiri. Assalamu alaikum. Sheikh, channel yenu.